Kutoka mkoani Dar es Salaam, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima leo amemtembelea msichana mwenye umri wa miaka 15, mwanafunzi wa kidato cha pili ambaye kutokana na mgogoro wa kifamilia alikatishwa masomo na kutakiwa kuozeshwa, ambako ndoa hiyo itakiwa kufungwa Aprili 15 mwaka huu. Viongozi wa mtaa kwa kushirikiana na polisi walifika eneo la tukio kuzuia ndoa hiyo na kuwashikilia watuhumiwa watatu ambao ni muoaji, shekhe pamoja na mshenga kwa mahojiano. Waziri Gwajima amesema hii ni aibu, mtoto wa kike anaamua kwenda kusoma. Serikali inaona umuhimu wa kusomeshwa watoto wa kike, inatoa na gharama za masomo iwe bure, alafu kuna mwanaume mmoja yeye mwenye ana wake wengi, anaona haitoshi, ananyoosha mkono kwenda kumchukua mtoto wa kike. Huu ni unyanyasaji mwingine. Na taarifa zinasema kwamba tayari familia ya binti huyo naye pia imeshikiliwa. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike. More info, more update ambayo nakupa update mbalimbali kutoka hapa Mandai TV.